Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, mimi ni Nyangeta Simfukwe. Chama cha waandishi wa habari mkoa wa Songwe kupitia kwa mwenyekiti wa chama hicho Stefano Simbeye kinasikitika kutangaza kifo cha mwandishi wa habari ndugu Gabriel Kandonga aliyekuwa mwakilishi wa IPP Media kilichotokea alfajiri ya tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021. Majeruhi katika ajali hiyo ni mmoja ambaye pia ni mwandishi wa habari wa Clouds TV kwa mkoa wa Songwe, Haika Sanga, ambaye anaendelea kupata matibabu katika hospitali Vwawa. Kwa niaba ya Kayuni TV tunatoa pole kwa familia, waandishi wa habari, ndugu, jamaa na marafiki walioguswa na msiba huu. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amina.
Mimi kwa jina naitwa Rashidi Michael Muhapa.
Tukio hili la ajali lilikuwaje?
Hii ajali bwana, hii gari iliharibika toka jana saa 3 usiku. Tukawa tumeachiwa ulinzi tuilinde dereva kwa ameondoka. Tukaweka alama toka kule juu. Baada ya hapo tumelala sisi hapa kwa muda kama mpaka saa 8 tukaamka tukaenda kukaa pale pembeni. Kukaa pembeni kaonekana kwa saa 11 kama dakika 6. Kuna lori hasa zilikuwa zimesimama kama 4 hivi. Baada ya kuona hii zile alama. Kwa gari ndogo huyo akatoka kwa overtake. Wale wa malori wakamsimamisha, hakusimama. Alikuwa mwendo kasi sana. Baadaye akaja kujigonga kwenye hii lori. Kwa baada ya hapo kwa anapiga kelele akawa amekosa msaada wa malori, akaja hapa akamkatalia akasema sisi hatuwezi kusaidia, tulikuwa tunakusimamisha hutaki. Sisi kabidi tuje tumsaidie, kuna dada tukamsaidia tukamtoa, tukamweka hapo pembeni. Lakini yule mwanaume walikuja kutusaidia wananchi wengine tu baada ya kumtoa, lakini ile hatujapata maelekezo yoyote yale, ila alivyotolewa kama amelala tu. Kwa hiyo hajatoa tamko lolote. Ila dada akawa analalamika, akawa anaomba, akapiga simu sio kwa afande, sio afande gani, hatuelewi. Kwa hali halisi ndio ilikuwa hivyo.
Okay. Ilikuwa ni majira saa ngapi?
Ilikuwa saa 11 kama dakika 6 vile.
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Ni kweli kwa masikitiko makubwa leo kumetokea tukio la ajali mbaya asubuhi kwenye saa 11:30 alfajiri ambayo imehusisha gari dogo ambalo limegonga gari kubwa ambalo lilipaki njiani. Katika gari dogo hilo kulikuwa na waandishi wa habari wawili, mmoja ni Gabriel Kandonga ambaye alikuwa ni mwandishi wa habari wa ITV na mwingine Bi Haika Sanga, mwandishi wa habari wa Clouds TV. Wakiwa katika kutimiza majukumu yao, walikuwa wanatoka Tunduma kuelekea wilaya ya Songwe mkoani Songwe kwa ajili ya kuungana na msafara wa waheshimiwa wabunge wa kamati ya ukimwi, madawa ya kulevya, kifua kikuu na magonjwa yasiyoambukiza ambao wako hapa katika mkoa wa Songwe. Leo ni siku ya tatu na leo ndio walikuwa wanamaliza ziara yao katika wilaya ya Songwe. Baada ya hapo waelekee Rukwa. Sababu yeye alikuwa na gari dogo tofauti na magari ya waheshimiwa, aliona kwamba ni busara wao waanze kutangulia ili kama wenyeji wakawapokee waheshimiwa wakati wamefika wilayani Songwe. Sasa wakiwa njiani eneo la Karasha, mji mdogo wa Mlowo wilayani Mbozi mkoani Songwe, ndio walipopata ajali hiyo. Kuna gari ambalo lori liliharibika hapo na kuna magari mengine, kwa sababu ilikuwa ni asubuhi, ndio muda wa malori yanatoka Tunduma kuelekea Dar es Salaam na Dar es Salaam wanakuja Tunduma kwa ajili ya kuelekea nchi jirani. Hapo yalisimama kwa ajili ya kupisha gari zilizokuwa mbele. Kwa bahati mbaya, mashuhuda na wanatuambia kwamba marehemu alikuwa kwenye mwendo kasi, alishindwa kusimama pamoja na kupewa ishara na wenzake wale waliopaki, kabidi akapita kwa sababu alikuwa anahofia kwamba angeweza kuyagonga kwa nyuma. Katika jitihada hizo, alipofika kwenye karibu na gari hili, ndio alipoona kuna gari zinakuja mbele yake, kabidi aingie kwa nyuma, na ndio kwa kugonga lile gari lililoharibika, na ndio chanzo cha kifo chake. Kwa hiyo tumempoteza ndugu yetu, mwenzetu, mpendwa wetu Gabriel Kandonga, amefariki dunia, amekwenda mbele ya haki, na mwenzake Haika Sanga yuko hospitali na madaktari wanaendelea na jitihada mbalimbali kwa ajili ya kumpatia matibabu.
Hali yake majeruhi wetu Bi Aika sio mbaya sana, lakini ameumia mikononi, ameumia miguuni, ameumia kwenye mdomo, lakini madaktari wanaendelea kumpa tiba ya kuendelea kumshona na tiba zingine ambazo kutokana na wenzetu madaktari kutokana na taaluma yao. Lakini nichukue nafasi hii kwanza kuwapa pole sana wanafamilia yote wa ndugu yetu Gabriel Kandonga kwa kumpoteza mpendwa wao, lakini pia niwape pole waandishi wa habari wote wa mkoa wa Songwe na Tanzania kwa ujumla kwa kumpoteza mwanafamilia mwenzao. Lakini pia nitoe pole kwa ITV na Radio 1 kwa kumpoteza mwenzao, mwanafamilia mwenzao, timu mwenzao ambao alikuwa ndio mwakilishi wao katika mkoa huu wa Songwe. Tutaendelea kumkumbuka sana ndugu yetu Gabriel Kandonga kwa kazi yake ambayo alikuwa anaifanya katika kutumikia taifa lake na jamii yake kwa ujumla. Kandonga hasa tutamkumbuka kwa ajili ya kusimamia ukweli na kwa ajili alikuwa ni mtafutaji sana wa habari, hasa zile zinazogusa umma, zinazogusa wananchi katika mkoa wa Songwe na sehemu nyingine. Alikuwa na akubali kujitoa kwenda sehemu ambazo zilikuwa hata hazifikiki wakati mwingine. Na sisi kama serikali kwa kweli zilikuwa zinatusaidia sana, kwa sababu taarifa hizo tukizipata na kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, sema taarifa yoyote ukiipata kwenye chombo chochote ya habari, jua hiyo ni taarifa sahihi, ianzie kuifanyia kazi mpaka ujue ukweli wake na utatue tatizo ambalo limeibuliwa ama na mwandishi wa habari wa TV, gazeti au radio yoyote yule mahali au katika social media. Na hayo maelekezo kwa kweli alikuwa anatusaidia Bwana Kandonga. Kwa kweli alikuwa anaibua na alikuwa anasimamia hizo hoja, na mara nyingi taarifa zake tukizikufuatilizia tunakuta kwamba zina ukweli na tulikuwa tunazifanyia kazi. Na mara ya mwisho kama mnakumbuka, jana tukiwa kwenye mji mdogo pale halmashauri ya mji mdogo Tunduma kwenye baraza, wakati huo nikiwa nataka kuwahi kwenye msiba, akasema hapana, na kuomba mkuu hata kwa dakika 5 nipate maelezo yako kwa ajili ya ufafanuzi wa hoja ulizotoa kwenye baraza, lakini hasa hoja za kuhusu bandari kavu, yani lile eneo la ekari 300 ambalo walikuwa nalo TBA walitoa kwenye halmashauri yetu ya mji wa Tunduma, lakini baadaye wakawa nazo. Nilitoa ufafanuzi ule pamoja na haraka nilizokuwa nazo, na sina uhakika kama ile habari kwamba ameitoa, kwa sababu kwamba ndio kama ilikuwa ni mwisho wa kuagana naye. Lakini niendelee kutoa hadhari na kutoa wito kwa madereva wote, yani wanaotumia barabara hii ya Tazam, yani Tunduma Zambia, lakini pia pamoja na madereva wote Tanzania kuchukua tahadhari wanapokuwa katika vyombo hivi vya moto, kuacha kwenda mwendo kasi, kufuata sheria zote za barabarani, kwa sababu tukio kama hili ni msiba mkubwa sana katika mkoa wetu wa Songwe, lakini unatukumbusha msiba wa jana ambao tumezika saa 3 usiku. Yani wale watu 6 nao walifariki katika yani chanzo kama hichi hichi na sababu ni kama hizi hizi la gari ambalo bovu lilisimama barabarani. Kwa hiyo nataka nitoe wito na nitoe maelekezo kwa jeshi letu la polisi mkoa wa Songwe kuhakikisha kama kawaida yao waendelee kusimamia sheria zote za barabarani na magari yote mabovu yanayoharibika barabarani yatolewe haraka iwezekanavyo, hata kwa kuyavuta, na gharama hizo za kuvuta wenye magari itabidi wazibebe. Lakini pia na wale madereva ambao hayo magari yana kabla ya kuvutwa, ni vizuri wakachukua tahadhari na wakaweka alama zote kama walivyoweka ili gari ambalo la leo lililosababisha kifo cha mwenzetu Gabriel Kandonga, kwa sababu mwendo kasi unaendelea kuchukua maisha ya watu wasiokuwa na hatia, lakini pia na magari mabovu yanayopaki barabarani na kutokuwa na alama pia imekuwa ni chanzo kikubwa cha ajali nyingi za barabarani. Kwa hiyo naamini tukishirikiana katika hili kwa ajili ya kuchukua tahadhari, tutaweza kuokoa maisha ya Watanzania wengi wasiokuwa na hatia ambao wanasababishwa na vifo hivi. Lakini mwisho sio kwa umuhimu, nichukue nafasi hii kumwomba Mwenyezi Mungu na kumtakia heri majeruhi wetu Aika Sanga apone haraka, na niwatoe wasiwasi wananchi wa Songwe na wanahabari wote. Anaendelea vizuri na madaktari wetu wanafanya jitihada kubwa za kuendelea kumpatia matibabu Na afya yake inaendelea kuwa nzuri. Naamini kwamba Mwenyezi Mungu atampona na apone haraka. Mwisho tumuombee marehemu wetu Gabriel Kandonga, Mwenyezi Mungu ampokee na amweke katika makazi mema peponi. Amina. Wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Asanteni sana.